Mtolea Mungu sacrifice zetu. Usisahau, weka sadaka inayouma, sio 500, sio 5,000, sio 2,000. Weka kitu ambacho kitaweka alama mbele ya Mungu na utatembea mwaka huu kwa ushindi kabisa. Pigie Yesu makofi mazuri, pigie Yesu makofi mazuri. Nikakwambia faida zake ni kwamba inaweka alama sacrifice, lakini faida zake ni kupata kumkumbusha Bwana, sawa na kile kitabu cha Wafalme wa Kwanza 20:1-2 mpaka 5, utaona Hezekia alifanya pale, lakini utasoma kwa habari pia Kornelio, utaona. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia ni kwa ajili ya kukuwekea moyo wa shukrani, moyo wa shukrani, maana hakuna shukrani pasipo utoaji. Mungu amekulinda vizuri mwaka 2025, lazima ufanye kitu cha kumuonyesha Baba, ninakushukuru, lakini ninaanza kukushukuru kwa mwaka 2026 ulioanza. Kwa hiyo unafanya kitu ambacho kinaambia Baba, ninakushukuru, umenilinda 2025, umeniepusha na mabaya mengi, umeniepusha na ila nyingi, umeniepusha na wachawi, umeniepusha na vitu vingi. Ninaitoa hii sacrifice yangu, ninatoa huyu kondoo, ninatoa huyu ng'ombe, ninatoa hii na hii, ninatoa sadaka yangu hii, ninaiweka madhabahuni pako Baba, ninakushukuru maana 2026 ninaamini utanilinda tena. Na nikakuonesha jinsi ambavyo sadaka yenye kitu ilivyo na nguvu kuliko sadaka yenye maneno matupu. Sadaka yenye kuambatanisha shukrani, yenye kuambatanisha na sadaka ilivyo ina nguvu na sacrifice kuliko shukrani ya maneno matupu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema nitafanya agano mwaka huu. Sema nitafanya agano mwaka huu. Sema nitafanya agano mwaka huu.
Tafanya agano mwaka huu.
Na kupitia sacrifice yangu hii, Baba utatembea na mimi kwa wengine.
Nitafanya agano mwaka huu. Na kupitia sacrifice yangu, Baba utatembea na mimi kwa vingine, utatembea na mimi, utatembea na watoto wangu kivingine, adui zangu wote utawatawanya, utawasambaratisha.
Kivingine utatembea na mimi. Utatembea na watoto wangu kivingine. Adui zangu wote utawatawanya, utawasambaratisha. Divine intervention itakuwa reality kwangu.
Divine intervention itakuwa reality kwangu.
Hebu mpigie Yesu makofi. Mpigie Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Jumapili tutafanya ibada ya sacrifice. Sasa kwa wale ambao wanakimbia, wakimbie vizuri, wakimbie vizuri. Tutaenda ambao tunajua nini maana tunafanya. Tumemaliza mfungo, hatutamaliza bure, tunamaliza na ufunuo. Na ufunuo huu utatuzalia matunda pamoja na funuo zingine zote. Piga makofi. Kwa hiyo wanaokimbia wakimbie. Lakini ninakuamini na hata unanitazama kwenye mtandao, utafanya kitu. Utafanya kitu kitakachoweka alama kwenye nyumba ya Bwana, kitakachoweka alama kwenye maisha yako, na utaona matokeo makubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaomba tu, lakini utakuwa unaomba kwa vichache. Ukipiga vita unapiga vita kwa vichache. Ukikemea unakemea kwa vichache, kwa sababu iko alama ambayo inaongea. Unahitaji mume, unahitaji mke, unahitaji Mungu akubadilishie maisha, unahitaji Mungu akutoe mahali hapa kupeleke mahali pengine, unahitaji Mungu akutoe kwenye historia nyingine. Lazima ujifunze kuachilia mbegu ya kwanza wakati wa mwanzo wa mwaka, iambatane na vile unavyohitaji. Unahitaji Mungu maisha yako yasiwe yale. Bwana Yesu asifiwe. Kwani unaenda kwenye maisha yale yale? Ni kwa sababu hata unavyoviachilia kwa Mungu ni vile vile. Bwana asifiwe. Lakini unapoachilia first fruit sacrifice ya kwanza, unamwambia Mungu hivi kwamba sihitaji tena kukaa hapa, nahitaji hapa. Sihitaji kukosa kazi, nahitaji kazi. Sihitaji maisha haya haya ya kawaida, nahitaji maisha mengine. Sihitaji tena kukaa kwenye mazingira haya, nataka mazingira mengine. Sihitaji kukaa peke yangu, nataka mke, nataka mume wangu. Sihitaji tena hali hii kazi, nataka kitu changu fulani, nataka vitu vyangu fulani, nataka huduma, nataka hichi kikue, nataka hivi vikue. Sihitaji kukaa kwenye huduma tena kilegevu, nataka huduma yangu ikue. Unamwambia, unamlazimisha Mungu, unamwambia Mungu nataka hichi, nataka hichi, nataka hichi. Sema nitamlazimisha Mungu na atafanya katika jina la Yesu. Sema nitamlazimisha Mungu na atafanya katika jina la Yesu.
Lazimisha Mungu na atafanya. Lazimisha Mungu na atafanya katika jina la Yesu.
Kwa hiyo andaa sacrifice yako, andaa vizuri. Na jana nilitoa bahasha na leo nitatoa tena bahasha. Na unatufuatilia kwenye mtandao, andaa na utanipigia simu, utanifuata DM na kuniambia mama, na mimi nataka nifanye kitu, na mimi nataka nifanye jambo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu piga makofi mazuri kwa ajili ya ufunuo. Nyingine ya maombi leo nataka tuombe sana. Nataka tuombe sana kwa sababu kuna watu wameshaandaa bahasha zao na wanataka majibu, lakini leo tutaenda eneo la maombi. Na maombi tulikuwa tunaomba sisi ni ya base prayer ambayo yanaambatana na kumlingana Bwana. Usipomlingana Bwana usiombe.
Usipomlingana Bwana, hata maombi yako yanakuwa ni kelele mbele za Mungu. Kwa hiyo lazima umlingane Bwana. Sasa na kile kitabu cha Mambo ya Nyakati sura ya 4 mstari wa 10 utaona Yabesi alimlingana Bwana. Alivyomlingana Bwana akapeleka haja zake mbele za Baba. Hakulalamika, hakujilaumu hali ya kuzaliwa kwake, maana aliitwa huzuni wakati wa kuzaliwa kwake. Sasa maombi haya ni maombi ya kumwambia Bwana mahitaji yako, sio kulalamika. Oh, nilizaliwa huku, nilienda hivi, sijui kilitokea, kuna hiki kilitokea. Kama sio kuzaliwa kwangu na huyu baba na huyu mama, ningekuwa mbali sana. Kama sio hiki ningekuwa huku. Sio maombi ya kulalamika. Baba sijaona, baba kama nisingemzaa huyu mtoto bora angefia chooni, baba sijui nini. Unajua kuna watu wanaomba na wanalia, na ukimwona analia unafikiri anaomba, lakini haombi, analalamika. Unaweza ukambembeleza ukasema, jamani, hebu mfuteni machozi na makamasi. Analia, lakini maombi yake yote ni maombi ya kulalamika. Kama nisingezaliwa hapa, ningezaliwa Morogoro, ningezaliwa wapi? Mungu, ningezaliwa hata Marekani. Mungu, ningezaliwa USA. Yaani yuko analia tu. Mungu, sijui jamani, hii familia imenishinda, hawa watoto wamenishinda, huyu mume amenishinda. Yaani Mungu nione tu. Mungu mimi sijui nife tu. Mungu yaani analia mpaka makamasi yanatoka. Watu wakienda wanafikiri huyu mtoto amenishinda, leo na lilivyokuwa sugu, ona sijui hiki. Yaani malalamiko. Sasa Mungu akiangalia ananilingana wapi ili aniombe pointi moja mbili ni mjibu. Haoni, anaona tu malalamiko yako, anaona tu kunung'unika kwako, anaona tu kulaumu watu, anaona tu kulaumu vitu. Ndio maana unatakiwa ujiwekee kipimo cha malalamishi na kulaumu watu. Acha sana kulaumu watu. Kama asingekuwa huyu, kama asingekuwa huyu, kama asingekuwa hapa, kama nisingekuwa hivi, kama angekuwa baba yangu yuko hai, mama yangu yuko hai, kama angekuwa bibi yangu yuko hai, shangazi yangu yuko hai, kama sijui nani angekuwa hai. Yaani unaufufua mzimu wa mwaka 47. Sasa Mungu anaona huyu mimi siwezi kumsaidia, mpaka anafufua mizimu ya huko watu waliokufa. Kama angekuwa mama yangu angekuwepo duniani, baba yangu. Yani analia na watu wanaona analia hivi, jamani, kama sijui ningezaliwa kwenye familia fulani, kama sijui fulani ange. Na Mungu anakuambia anamtegemea mwanadamu amelaaniwa. Kwa hiyo unajikuta maombi yako yote ni maombi ya kulaaniwa, maombi yako yote ni maombi ya yale ambayo watu wamekufanyia. Lakini akiangalia haoni maombi kama ya Yabes. Biblia inasema alizaliwa kwenye hali ya huzuni, angetakiwa alie kwa Mungu kwa ajili ya huzuni, lakini Biblia inasema alimlingana Bwana akamwambia, lau Bwana ungenibarikia. Hakusema lau Bwana pale nilipozaliwa. Hatuoni Biblia inasema lau Bwana mama aliyenizaa aliniita huzuni, lau Bwana sijui nini kilichonizaa, lau Bwana. Yeye akasema ungenibarikia. Ina maana unatakiwa uombe kwa kulenga shabaha, uombe ulenge point, uombe ulenge umguse Mungu, sio unagusa malalamishi yako. Huyu mwanaume, huyu mwanaume, kumbe Mungu kakupa huyo ni saizi yako, huyo mwanamke ni saizi yako, na ndio maana Mungu ameruhusu uwe naye, ni saizi yako. Wewe unamuweza, hakuna anayemuweza, ni wewe. Hao watoto wanaokusumbua ni saizi yako. Bwana asifiwe. Wale waliokulea ni saizi yako, ulitakiwa ulelewe hivyo. Ina maana kuna mazingira Mungu anayatengeneza. Hata huyo mzazi aliyokuita duniani ni saizi yako. Ukishaokoka huyo ni saizi yako. Ulitakiwa upate baba mkali, ulitakiwa upate mama mkali, ulitakiwa ulelewe hivyo ili ujue utukufu wa Mungu. Ulitakiwa ulelewe na huyo mchawi alafu akushindwe, ili Mungu ajidhihirishe, akwambie nilikulinda nikakutunza wewe. Ulilelewa kwenye nyumba ya kichawi, lakini hawajaweza kukuloga, hawajaweza kukufanya uparalyze ufe, wamekushindwa kwa sababu nimeweka nguvu ndani yako. Ningeamua wakuu wangeweza kukuua, lakini hawajakuwa. Kwa hiyo Mungu amekupa hiyo familia, ni saizi yako. Sasa hamna kulalamika, oh sijui hivi, oh sijui hivi. Unaacha kuomba pointi, unaanza kumlalamikia Mungu. Amekulinda tangu huko tumboni, amekulinda tangu huko umezaliwa na baba mchawi, baba anafanya vitu vya kichawi, mama umezaliwa kwenye familia ya ajabu yenye matambiko, amekulinda, amekuepusha. Leo unamjua yeye, leo uko hapa mzima na maisha yako yanaendelea, hata kama bado unaparangana, lakini kuna vitu vyako vinaendelea, hawajaweza kukutoa roho.
Hajaweza kukuangamiza, bado unalalamika. Mungu jamani, Mungu anashangaa, mbingu zinashangaa kama nilikulinda kule na leo umemjua Mungu. Katikati ya wengi kwenye familia yenu, wewe ndio umeokoka, nimekulinda. Ina maana wewe hujui kwamba mimi nakusudi na wewe, unaanza kulalamika lalamika. Hebu sema nakataa maombi ya malalamiko.
Kataa maombi ya malalamiko.
Sasa watu wengi hawaombi, wanalalamika. Oh Yesu, oh Yesu, kama mamangu asingekufa. Mungu amemchukua mapema, alijua kabisa akimwacha hai utamjua Mungu, utasali wewe. Ungekuwa tu hapo pembeni ya mamako anakukumbatia tu na kanga yake, tena angekupeleka hata kwenye uchawi. Baba yangu sio baba yangu. Mungu alijua mapema akamchukua mapema. Maana ungekuwa naye uko hai ungekuta uko kwenye koti lake, usingeolewa. Baba angekuwa anasema huyu ni binti yangu, anatakiwa akae nyumbani tu. Ndio maana unakuta kuna mabinti leo wameng'ang'aniwa na baba zao, hawataki kwenda kwa mume. Akienda siku mbili kwa mume amerudi hapo. Maana baba ni daddy's girl. Baba hataki aolewe tena. Baba kashafunga biko, nikasema huyu haolewi. Akienda kwa Bwana atarudi, maana anampenda na mkumbatie hivi. Tena sio kuolewa tu, hata kumjua Mungu usingemjua. Mungu akaamua kumfyekelea mbali. Kwa hiyo kila kitu kiko kwa kusudi la Mungu. Ndio maana uone Yabes akilalamika. Yabes alipeleka hoja. Sasa leo nataka tupeleke hoja. Malalamiko yako weka pembeni. Machozi ya malalamiko weka pembeni. Waliokuacha ni kwa sababu yao. Mungu hakutaka uwategemee. Ungewategemea na wao ungewaua mapema. Lakini ungewategemea ungelaaniwa. Kwa hiyo amewaondoa kwako, kawasogeza pembeni kwa muda. Wengine hawaondoki kabisa, anawasogeza pembeni kwa muda ili uanze na madhabahu, alafu ndo waje wao. Ili usije ukawaua watu wake mapema, anza na madhabahu ndo utake msaada kwao. Usianze na mtu, anza na madhabahu. Baba, ninaomba favor, ninaomba watu wazuri, niinulie watu wazuri wa thamani, niinulie watu wa kunisaidia, niinulie Yesu, tolea sadaka, fanyia sacrifice, niinulie Bwana. Wale watu wazuri wanatoka kupitia madhabahu. Kwa hiyo hata wakija, unajua madhabahu ndo imewaleta. Kuna watu walimuomba Mungu, naomba Mungu niinulie nabii, niinulie mtumishi wa Mungu ambaye atanisaidia, atanilea kiroho. Wakatoa sadaka, ni wengi tu wanaoniambia, wakatoa sadaka, wamekaa wakashangaa Mungu anawaletea mimi kwenye ulimwengu wa roho. Akaambia huyu ndio mama yako. Na wengine wako nje ya nchi na wanakaa kwa nidhamu, maana wameshahangaika, walishateswa na manabii wa uongo, walishaamua kusali nyumbani, lakini wakasema hapana, acha nifunge, Mungu niinulie, bado na watu wako. Siku ya siku anashangaa ta amekonektiwa. Hey, mbona nilimuona kwenye ndoto? Ameanza na madhabahu. Sasa mtu kama yule hawezi kufanya mistake, hawezi kufanya uharibifu, atanishikilia vizuri, ataishikilia madhabahu vizuri, ataona Mungu umeniletea cha thamani. Hawezi kunifanya Mungu, ataniombea, atanishika ili nisije nikateleza, ili adui asije akanikamata kwa namna yoyote, kwa sababu ni wa thamani, aliomba. Kwa Mungu anategemea uanze kila kitu na madhabahu. Hata bosi wako ukianza naye na madhabahu atakupenda. Huyo destiny helpers, anza kwa madhabahu kwanza. Mtolee sadaka, muombee. Akishakuja unaendelea kumwombea, sio ameshakuja tena unamwacha. Biblia inasema shika sana ulicho nacho asije muovu akakinyang'anya. Kuna watu ikishakuja muujiza wake anaacha tena kukuombea, anaacha tena kumpalilia mafuta, anaacha tena kumjazia utaka, anaacha tena kuombea, muujiza unaondoka. Baba jamani, si nilikuomba na ukanipa? Sawa, nimekupa, lakini ujue tuko kwenye vita na mashindano. Shetani naye halali, unapokonywa hivi hivi unaondoka. Niliomba jamani nikapewa, si nilikuomba baba unipe mtumishi wa Mungu, mbona kama ananigeuka, mbona kama sinielewi? Kumbe shetani pale pale kwenye baraka ndo anapoingilia kati. Mwambie mwenzako pale pale kwenye baraka ndo shetani anaingilia kati.
Hii biashara nilimwomba kabisa Mungu, lakini sasa mbona naiona kama inayumba? Pale pale kwenye baraka ndo uwaga na jaribu lako wewe unaweza. Yaani inakuwa una uzoefu wa kushinda na njaa. Bwana Yesu asifiwe. Una uzoefu wa kushinda na nini? Lakini nyuma ya kufunga kwako, kuacha kula, ndio maana nakuazania na wengine, funga funga funga. Kuna ufunuo Mungu atauleta juu ya watoto wako. Kuna ufunuo utaupata juu ya maisha yako. Kuna ufunuo, yani kuna kaneno, kuna kakitu unatoka nako na unasafiri nako, na ukisafiri nako ndiko kanako kuzalia nini? Matunda. Sema nimetoka na ufunuo na ninaufanyia kazi, na nitaufanyia kazi, na nitaufanyia kazi. Sasa jana niliongea kwa habari ya ufunuo wa sadaka. Nitarudia kidogo hapo. Sadaka ya kujisacrifice au shukrani ya mwaka. Nikakwambia hii si sadaka ya kawaida. Hii ni sadaka ya kafara au ni sacrifice au ni dhabihu ya kafara. Na nikakwambia hii iko pia kimaandiko kabisa. Isaka hata Mungu alimtoa, alimwambia Ibrahim, nipe cha kwanza. Kwa hiyo tunapoanza mwaka ni mwezi huu, mwezi ni mwezi wa kwanza, ni mwezi wa kwanza. Kwa hiyo nilikwambia ni mwezi wa sacrifice, na sacrifice inaambatana na sadaka. Na nikakwambia jana hata wanaotembea kwenye ulimwengu wa roho, ambao wanatembea kwenye ulimwengu wa mapepo, nao huwa wanaanzaga na sadaka. Tena wanaanzaga, hawaanzagi Januari, wanaanzaga Disemba. Ndipo maana unaona Disemba watu wanachinja sana. Kuna kafara nyingi sana. Naenda kwetu na mbuzi amebeba na nini. Ile si nini, ile ni kuachilia sacrifice. Mwaka umeisha, ninakushukuru babu, umenisaidia mwaka huu, lakini ninaachilia hii sadaka kwa ajili ya kuongea mwaka unaokuja. Kwa hiyo kiwango chake cha madhabahu yake ndicho kitakachomsukuma kupeleka sadaka ile. Mwingine atapeleka mbuzi mmoja, wengine anapeleka mbuzi tano, mwingine ameshafika kwenye renki ya ng'ombe, mwingine ameshafika kwenye renki ya ng'ombe tano, ng'ombe sita, na zinawekwa pale, damu inamwaga kaburini. Wengine ni kwa mganga wa kienyeji, ameenda huko Bagamoyo wapi, amepeleka vitu kwa mganga, zawadi amepeleka nini. Ile ni nini? Ni sacrifice au ni sadaka ya kufungua mlango na kufunga mlango. Nafunga mlango mwaka huu, nafungua mlango mpya mwaka huu. Kwa hiyo anaweka alama. Kwa hiyo akija huku anawaenjoy tu nyie ambao hamna alama yoyote kwenye madhabahu ya Mungu wenu. Yeye biashara zake zitaanza kwenda, vitu vyake. Na isipoenda vizuri anapiga simu kwa mzee wa ukoo, anapiga simu kwa mganga wake, anamuuliza vipi bwana, mambo mbona yaenda? Anamwambia ongeza kidogo, lakini hapo chochea, lakini hapo imekaa hivi, lakini ile sadaka ilikubalika, ile sacrifice. Kwa hiyo wewe endelea. Mambo yake yanachanua, vitu vyake vinachanua, kazi zake zinachanua. Kwa sababu gani? Aliachilia sacrifice kwenye malango ya mwanzo wa mwaka wake. Ndio maana haipelekwi mbuzi, hazipelekwi ng'ombe. Huoni watu wakifanya matambiko wakati wowote, wanafanya matambiko mwisho wa mwaka na mwanzo wa mwaka, lakini sana mwisho wa mwaka pale Disemba ikiingia, ili afunge chapter vizuri na afungue chapter vizuri. Sasa kama mtoto wa Mungu lazima ujifunze kuweka alama. Hii ni moja ya kodi na ni moja ya ufunuo kwamba unaachilia nini katika mwaka huo kama alama. E Mungu, linda familia yangu. Alama, e Mungu, ninakushukuru umenilinda mwaka huu, nimeingia mwaka mwingine, kwamba Bwana unilinde, nilindie kazi yangu, nilindie nyumba yangu, nilindie familia yangu, nilindie watoto wangu. Ninaachilia hii alama imesimama kama sacrifice, iseme na mimi kwenye ulimwengu wangu. Wanaponitolea sadaka kule, na mimi hii ya kwangu iongee. Wanapotolea watoto wangu sadaka, na mimi ya kwangu iongee. Wanaotaka kunipeperusha kwa Mungu mwaka huu wasiweze, wakutane na hii sacrifice ikiwaambia huyu ni mtoto wangu, huyu ni mtoto wa Mungu. Kwa hiyo hii sacrifice isimame kufunga mlango na kufungua mlango. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni muhimu sana kwa watoto wa Mungu kujua siri hizi. Usimalize maombi yako ya kufunga kama umeshinda njaa, lakini lazima ukumbuke kuweka alama ya sacrifice. Nikwambia sacrifice sio sadaka ulizozoea za 10,000 za sacrifice ni kitu fulani kinachouma. Na kama hujawahi kutoa sadaka ambayo inauma, una shida ambayo unawashwa, yani kila saa ukikaa unaisikia inaongea, una shida bado.
Wenzako wanaangusha ng'ombe, inakaa inaongea, anamkumbusha Mungu wake shetani, na shetani anasema wengine mpaka anaangusha mtoto. Wewe mtoto wa Mungu hujawahi. Ambie jirani yako una shida sana. Bwana asifiwe. Kwa lazima ugonge hichi kibatani cha sacrifice. Mwambie mwenzako lazima ugonge hichi kibatani cha sacrifice. Gonga. Bwana asifiwe. Na kwa nini wachawi wako wanakuonea na wanakuwa na confidence na wewe? Wanakuwa na ujasiri wa kusema chochote. Tutaona mwaka huu kama utaisha. Tutaona mwaka huu kama tape. Anajua alichokifanya. Anajua ametoa dhabihu gani. Anajua kwenye mwaka wake amefanya nini kwa ajili yako. Anajua amefanya nini ili akufelishe. Anajua. Anajua. Na ndio maana anakuwa na ujasiri, tutaona. Ikifika mwezi wa sita tutaona. Tutamwona atakuwa ameshaishiwa. Ikifika mwezi tutamwona atakuwa ameshatoka kwa Mungu. Tutamwona atakuwa ameshatoka kwa Mungu, ameisha kabisa. Mwache sasa hivi anaombaomba. Tutamuona ikifika tu mwezi wa sita ametoka na huko kanisani, ametoka kwa Mungu. Ana ujasiri gani? Ana ujasiri kwa sababu mwanzo wa mwaka alifanya sacrifice fulani. Na alipofanya sacrifice akawahusisha maadui zake ambao pamoja na wewe, kwamba wote walale chini, wote wasisimame. Ameshachinja, ameshalaza mtu, ameshaweka alama na kukumbusha. Kwa hiyo anachokifanya ni kukumbusha tu vile vitu ambavyo ameshavifanya. Na mwisho wa siku unashangaa, unadhoofishwa, unaanguka, ni kwa Mungu unatoka, ni watoto wako wanaharibikiwa, ni hiki kinaharibikiwa, unaanza kushika kichwa, oh Mungu, oh Mungu. Mungu akiangalia haoni alama ya kazi. Niliomba Mungu, mbona kama inayumba pale pale? Kwa sababu umeacha kupaombea, umeapa kupanyunyuzia mafuta, umeacha kumwombea huyo mtu, umemwacha, umesharizika, umepata, umeacha kuiombea madhabahu, umeacha, umesharizika, umeipata, umeacha kuombea hiyo biashara, umeacha kumwombea huyo connector, umeacha maana umeshapata. Hujui shetani naye yuko kazini kwa ajili ya kukunyang'anya ulicho nacho. Ndio maana shika sana ulicho nacho, asije muovu akakinyakua. Mwambie jirani yako, shika sana ulicho nacho. Umeacha kumwombea huyo mume. Uliomba tu siku unamtaka, siku ya uchumba, siku sasa hivi hutaki hata kumwombea. Simwombee tena. Simwombee. Baada ya muda huyo anakurupuka na kichwa huko. Unaanza kuleta, jamani mume wangu. Umeacha kumwombea huyo mke. Maana umeshampata. Kumbe kinachopatikana kwa maombi kinalindwa na nini? Maombi. Ukikaa tu hivi huwezi kumwambia Mungu nilikuomba na ukanipa. Atakwambia sawa, lakini kwa nini hukulinda? Kwa lazima uombe kwa ajili ya ulinzi. Na ndio maana maombi hayakomi. Ndio maana maombi hayaishagi. Ndio maana maombi hayana mwisho. Hakuna mwisho wa kuomba. Utafika mwisho wa kuomba siku umelala. Tunasikia fulani amelala katika Bwana. Hakuna mwisho wa kuomba juu ya watoto wako. Baba anaomba mtoto mzuri wa kiume, amepewa. Amepewa, humuombei tena. Maagano ambayo Mungu alikuambia ufanye juu ya huyo mtoto hufanyi tena. Mtoto anakuja anaharibika. Alafu unaanza kumwambia baba, ulinipa wewe. Huyu ulinipa, nilimuomba madhabahuni. Nilisema huyu ni wa Bwana. Ulifanya jukumu lako. Lazima umlinde. Lazima umuombee. Lazima umwatamie. Lazima usichoke kuomba. Lazima maagano na nadhiri ulizoingia uzitimize. So unafanya nadhiri ufanyi, baba naomba kitu fulani, alafu unaweka nadhiri, alafu unajisahau. Biblia inasema usichelewe kutangua nadhiri yako. Ndoa uliomba, Mungu ukinipa ndoa nitafanya so and so and so, alafu sasa hivi umejisahau, alafu ndoa inaenda mkenge, unasema ili profesa iwe na mamangu nabii, mbona kama tena inayumba yumba, mbona sielewi. Lazima utimize nadhiri ambazo umeziweka. Lazima utimize agano la kuiombea hiyo ndoa mpaka ufe. Sema kila maombi ya malalamiko, kila maombi ya malalamiko yalojaa moyo wangu, nimejua nilikuwa siombi, nilikuwa nalalamika tu, nilikuwa nalalamika tu, hata kwa kitu Mungu alichonipa, kwa zawadi Mungu alionipa, nilikuwa ni mlalamishi tu. Ninajua Bwana, unisamee kwa maombi ya malalamiko, unisamee kwa malalamiko, maana sikuchukua nafasi yangu, sijasimama kwenye zamu yangu. Unisamee kwa malalamiko. Nilikuomba kitu fulani nikapewa, lakini leo nimeishi kulalamika.
Maana kile kitu naona sikielewi, ile kazi naona sielewi, ile nyumba naona sielewi.
Maana kile kitu naona sikielewi, ile kazi naona sielewi, ile nyumba naona sielewi.
Nilikuomba Mungu nipe madhabahu, lakini leo kuna namna shetani ananipitisha mahali fulani fulani.
Kwamba Mungu nipe madhabahu, lakini leo kuna namna shetani ananipitisha mahali fulani, naona kama nataka kuondoka kwenye madhabahu, naona kama nabii wako simuelewi, na najiingiza kwenye laana zaidi.
Naona kama nataka kuondoka kwenye madhabahu, naona kama nabii wako simuelewi, na najiingiza kwenye laana zaidi. E Bwana nisamehe.
E Bwana nisamehe.
Kumbe sikusimama kuombea madhabahu, kumbe sikusimama kumwombea nabii wako, kumbe sikusimama kuombea familia yake.
Kumbe sikusimama kuombea madhabahu, kumbe sikusimama kumwombea nabii wako, kumbe sikusimama ndio maana adui amepata mlango.
Ndio maana adui amepata mlango. E Bwana, naomba unisamehe.
E Bwana, naomba unisamehe kila roho ya malalamiko iliyokaa kwenye moyo wangu, iliyokaa kwenye maisha yangu, iliyokaa kwenye maisha yangu, Yesu naomba unisamehe leo, naomba unisamehe leo, naomba unisamehe leo, naomba unisamehe.
Kila roho ya malalamiko iliyokaa kwenye moyo wangu, iliyokaa kwenye maisha yangu, iliyokaa kwenye maisha yangu, Yesu ninaomba unisamehe. Leo ninaomba unisamehe. Leo ninaomba unisamehe. Leo ninaomba unisamehe. Sijaomba kama Yabesi, nimekuwa mtu wa malalamiko.
Sijaomba kama Yabesi, nimekuwa mtu wa malalamiko, hata sasa hivi nimejaa malalamiko, kila kona nimejaa malalamiko, na wakati mwingine mbingu zinafungwa, kibali kinafungwa kwangu, na sielewi ni kwa nini, lakini leo nimejua, ninaondoa malalamiko yangu.
Hata sasa hivi nimejaa malalamiko, kila kona nimejaa malalamiko, na wakati mwingine mbingu zinafungwa, kibali kinafungwa kwangu, na sielewi ni kwa nini, lakini leo nimejua, ninayaondoa malalamiko yangu. Naomba unisamehe kwa malalamiko.
Naomba unisamehe kwa malalamiko, naomba unisamehe kwa malalamiko.
Naomba unisamehe kwa malalamiko. Hebu piga magoti kwa Mungu, mwambie Baba nisamehe kwa malalamiko. Mungu ananiambia watu wengi hawaombi hapa, wanalalamika tu. Watu wengi ni walalamishi, wanalalamika. Mwambie Baba nisamehe kwa malalamiko. Mwambie Baba nisamehe kwa malalamiko. Nimelalamika muda mrefu, nimelalamika sana, nimelalamika mno. Hata hivi nimejaa malalamiko. Nimejaa malalamiko juu ya familia, nimejaa malalamiko juu ya mume, nimejaa malalamiko juu ya watoto, nimejaa malalamiko juu ya wazazi, nimejaa malalamiko juu ya ukoo wangu, nimejaa malalamiko juu ya nyumba niliyoolewa, nimejaa malalamiko juu ya watu, nimejaa juu ya mawifi, mashangazi, mashemeji. Maisha yangu ni ya malalamiko. Baba nisamehe, hata mbingu zimenikataa, ninajiona sifai tena. Nimejaa malalamiko juu ya madhabahu. Wakati mwingine namlalamikia hata nabii, kumbe mimi mwenyewe sijasimama. Maombi yangu ni ya malalamishi tu. Baba, nirehemu baba yangu, nirehemu baba yangu, nisamehe Bwana, nisamehe Bwana, nisamehe Baba, nisamehe Mungu wangu. Mwambie Baba tu akurehemu, mwambie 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 akurehemu kwa malalamishi, kwa malalamiko yako, mwambie akurehemu, mwambie akurehemu, mwambie akurehemu. Maisha yako ni ya malalamiko. Mwambie nirehemu tu Bwana, mwambie nirehemu tu Bwana, mwambie nirehemu tu Bwana, nimeishi nikilalamika. Mwambie nirehemu tu Bwana, mwambie nirehemu tu Bwana, mwambie nirehemu tu Bwana, mwambie nisamehe Baba, mwambie nisamehe, nisamehe baba yangu,
Ninakuja kuleta malalamiko mbele zako, naomba unirehemu, naomba unisamehe baba yangu, naomba unisamehe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Naomba unisamehe baba yangu, naomba unisamehe kwa damu ya Yesu Kristo. Naomba unirehemu, naomba unirehemu baba yangu kwa dhambi ya malalamiko katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba unisamehe, nimelalamikia kila hali niliyokutana nayo pasipo kujua, ulileta kwa kusudi. Ninaomba unisamehe katika jina la Yesu. Naomba unisamehe, naomba unisamehe, naomba unirehemu, naomba unirehemu baba yangu katika jina la Yesu Kristo. Ninalalamikia kila ulichonipa, kumbe sikusimama kwenye nafasi yangu. Ninaomba unisamehe, naomba unirehemu baba yangu, naomba unisamehe katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba unisamehe, ninaomba unirehemu baba yangu, ninaomba unirehemu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye. Nimelalamikia madhabahu, nimelalamikia familia yangu, nimelalamikia elimu yangu, nimelalamikia baba yangu. Naomba unisamehe katika jina la Yesu Kristo. Naomba unirehemu, naomba unirehemu baba yangu, nakusihi unirehemu, nakusihi unirehemu katika jina la Yesu Kristo. Naomba unirehemu baba yangu, nakusihi.
nisamehe. Natoa mzigo wa malalamiko, nisamehe, nisamehe Bwana, natoa mzigo wa malalamiko, nisamehe Baba, natoa mzigo wa malalamiko, nisamehe Bwana. Mwambie Baba tu nisamehe, mwambie tu Baba nisamehe, mwambie nisamehe baba yangu, natoa mzigo wa malalamiko, nisamehe Baba, nisamehe Bwana, sitalalamika tena, sitalalamika tena, sitalalamika tena, sitalalamika tena, nitakutumaini wewe, sitalalamika tena, sitalalamika Bwana, nisamehe na unisaidie. Roho Mtakatifu nisaidie, sitalalamika tena. 2026 sitalalamika. Nisamehe na unisaidie, nisamehe Bwana, nipe neema ya kusimama katika zamu yangu, nipe neema ya kusimama katika nafasi yangu pale ninapoona mambo yanaenda mrama. Baba nisamehe, nimelalamika mno, lakini nasikumbuki vitu vingi ulivyonitendea, sikumbuki hata fadhila, nakumbuka tu mabaya, na shetani ameniweza. Nipe neema kukumbuka hata mazuri ambayo umeyatenda mimi.
Shuhuda ambazo umezitenda kwangu. Nipe neema Yesu, niondolee Bwana kila uchungu kwenye moyo wangu. Ninaona vitu haviendi, kumbe uko kwenye majaribu, unanijaribu, unanitesti moyo wangu. Nimeishia kwenye kulalamika na nazidi kupoteza, nazidi kuzama. Hata sasa magonjwa yananiandama kwa sababu ya umeruhusu malalamiko yanifuate. Nimeruhusu malalamiko, ndio maana hata magonjwa yananiandama. Vilivyokuwa vimekufa zamani vinaanza kufufuka na kunitesa. Mwambie Baba nisamehe, mwambie nirehemu Baba, nirehemu kwa malalamiko. Kwa namna yote nimelalamikia watoto wangu Baba, sikusimama kwenye nafasi kuwaombea, nikadhani wao ni malaika. Nisamehe Bwana. Leo ninasimama, sikusimama kuwatolea sadaka. Nimemlalamikia mume wangu, sijasimama kumwombea, sijasimama kumtolea sadaka. Nimeomba mara moja nikachoka, ila sikuendelea kuomba. Na wewe umesema ombeni bila kukoma, ombeni bila kukoma. Mimi nimeomba tu kidogo nikaacha, na leo ninalalamika tu. Naomba Baba nisamehe, naomba nisamehe. Nimelalamika juu ya mahusiano, nisamehe tu, nisamehe Bwana. Ninajua iko sababu na liko kusudi maalum. Unajua Bwana, unanijua. Nisamehe Bwana juu ya malalamiko yangu, nisamehe Bwana juu ya malalamiko yangu, nisamehe Bwana juu ya malalamiko juu ya watu, nisamehe Bwana. Nimewalalamikia hata destiny helper na leo wamenikimbia, maana baada ya kuanza malalamiko wao wakajua kwenye ulimwengu wa roho, wakaconnect, wakajua siwapendi tena, na leo wamenikimbia, hawanisaidii. Na ninalalamika kwa nini hawanisaidii tena? Ni kwa sababu nilianza kulalamika kabla, nikaingiza dhambi ya kulalamika, wakaniacha. Baba nisamehe, nisamehe, sitolalamika. Sikujua natakiwa nianze na madhabahu alafu wao wafuate, nikawafanya kama Mungu kwangu, na Mungu kawakimbiza kwa sababu wewe una wivu. Nisamehe. Na leo ninalalamika, ninawalalamikia kwa nini wameniacha, mpaka imefika mahali ninawachukia. Baba nisamehe, sikujua natakiwa nianze na madhabahu, lakini leo nimejua natakiwa nianze na madhabahu, alafu ndio wewe madhabahu unipe. Nisamehe. Turehemu Bwana, turehemu Bwana, tusamehe Baba yetu, turehemu Bwana, turehemu kwa ajili ya malalamiko, turehemu kwa ajili ya malalamishi yetu, turehemu kwa ajili ya malalamiko yetu, turehemu kwa ajili ya malalamiko yetu, turehemu kwa ajili ya malalamiko yetu, turehemu Bwana. Tumelalamika kwa ajili ya kazi yako, tumelalamika kwa ajili ya kutoa kwetu, tumelalamika tukajiona tunatoa vingi kuliko unavyotupa, tukajiona tunatoa vingi, kumbe ni nafasi Bwana umetupa ili tukutumikie, kumbe ni nafasi Baba umetupa ili tuweze kutumika. Umetuokoa na mengi, hata tunavyotoa hatujafikia bado. Turehemu. Tumelalamika juu ya utoaji, tumelalamika juu ya fungu la kumi, tumelalamika juu ya sadaka za kumtunza mtumishi wako. Turehemu Bwana, tusamee Bwana. Na leo utaminua mtu mmoja anamtunza mtumishi wako, na sisi tunaachwa na baraka zinakuwa mbali. Baba turehemu, kila uovu wangu ni rehemu, kila malalamishi nilionayo, kila malalamishi nilionayo, kila malalamishi nilionayo juu ya nyumba yako, juu ya utoaji ni rehemu Bwana, juu ya mafundisho ni rehemu Bwana, juu ya kanisa, juu ya wenzangu kanisani, juu ya wenzangu nyumbani, juu ya ndugu zangu, juu ya familia, juu ya watu walionilea, ni rehemu Yesu, ni rehemu Bwana, ni rehemu Bwana. Itabaki kama ukumbusho kwa ajili ya kukutukuza wewe, lakini sitalalamika tena. Ni rehemu Bwana. Hata maombi yangu yamekuwa hayana nafasi mbele zako kwa ajili ya kulalamika kwangu. Maombi yangu yamekuwa kelele mbele zako kwa ajili ya kulalamika kwangu. Baba ni rehemu, Baba nisamehe. Ninaumimina moyo wangu kwenye madhabahu yako, ninamimina roho yangu kwenye madhabahu yako. Ninahitaji rehema yako, ninahitaji masamaha yako, ninahitaji unitakase, ninahitaji unioshe, ninahitaji unisamehe. Mwambie Baba ni rehemu, mwambie Baba ni rehemu. Nimenyenyekea kwako, naomba unirehemu kwa ajili ya kulalamika. Naomba unirehemu kwa ajili ya kulalamika kwangu. Naomba unirehemu kwa ajili ya kulalamika kwangu. Naomba unirehemu kwa ajili ya kulalamika kwangu. Naomba unirehemu kwa ajili ya malalamishi yangu. Naomba unirehemu kwa ajili ya malalamiko yangu. Baba nisamehe, Baba nitakase, Baba nioshe, Baba nisafishe. Kila maombi ya malalamiko nimeomba Baba, naomba unirehemu. Nimelalamika juu ya wazazi wangu, nimelalamika juu ya mama yangu kwamba anaonewa, nimelalamika juu ya baba yangu kwamba anaonewa, nimelalamika juu ya familia yangu kwamba Mungu, kwa nini umeiacha? Baba nirehemu. Siombi kwa ajili ya familia, ila mimi nalalamika tu. Baba nirehemu, nisamehe, nirehemu, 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 nirehemu. Kila mlalamika nirehemu, kila malalamishi nirehemu. Mwambie Baba nisamehe, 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 mwambie Baba nisamehe Kumbe ukinipa muujiza ni jambo moja, kumbe ukinipa muujiza ni jambo moja, kumbe kutunza muujiza ni jambo lingine. Sikutunza muujiza wangu na ninaona kama ninanyang'anywa kazi, naona kama ninanyang'anywa nilichotabiriwa, naona kama ninanyang'anywa ndoa, naona kama ninanyang'anywa vitu vyangu kwa sababu sikutunza muujiza wangu kwa maombi. Yesu ni rehemu, ni mimi nilikosea, nisamehe. Sikuwatunza watoto wangu kwa maombi, sikuwatunza watoto wangu kwa sadaka, sikutunza makusudi niliyofanya, sikutimiza nadhiri zangu nilizoweka. Baba nisamehe, nirehemu Bwana, nirehemu kwa malalamiko yangu, nirehemu kwa malalamiko yangu, nirehemu kwa malalamiko yangu, nirehemu kwa malalamiko yangu, nirehemu kwa malalamiko yangu. Moyo wangu umejaa malalamiko, nirehemu kwa malalamiko yangu, nirehemu kwa malalamiko yangu, nirehemu kwa malalamiko yangu. Nilikuomba ukanipa, na leo nimejaa tena malalamiko. Nimesahau uliyonitendea, nimesahau ulionifanyia. Moyo wangu umejaa malalamiko. Nirehemu Yesu, nimekukosea. Nirehemu Baba, nimekukosea. Oh Yesu nirehemu. Mando riposa. Oya Baba, oriposa, oya Baba, oriposa, ori Baba, oripasa, oripo doripa, oripo shikira, ripo santa, oyaba, oyaba, oripo. Baba nirehemu, oyaba. Ninapokukosea kwa ajili ya malalamiko, Baba nisamehe leo, Baba nitakase leo, Baba nioshe leo, Baba nisafishe leo, Baba nirehemu leo, nirehemu Yesu, nirehemu Yesu, nirehemu Yesu, nirehemu Yesu. Wakati mwingine hata natamani kufa, wakati mwingine natamani kujiua. Nirehemu Yesu, nirehemu Yesu. Sikujua kama umenileta mkombozi kwenye hii familia. Nimejihesabia haki, nimeanza kulalamika. Bado ni mapema sana, ila ninalalamika sana. Baba nirehemu, nisamehe, nimejua kosa langu. Baba nitasimama. Oya pasa, oriposa, Yesu, bando ripa, oyapa, oyapa. Mwambie Baba nisamehe, mwambie Baba nisamehe. Nimelalamika sana, sikujua nimeletwa kama mkombozi kwenye hii familia niliyoolewa, kwenye hii familia yetu, lakini leo nimekuwa nikilalamika tu. Nalalamikia ndugu zangu, nalalamikia mume, nalalamikia wakwe. Yesu ni rehemu, Yesu nisamehe, Yesu ni rehemu. Nakuja orapo yebo Yesu, naomba unisamehe. Ni rehemu Baba, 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 ni rehemu Baba. Tena matunda, ninadaiwa tu madeni kazini, ninadaiwa tu, sina hata ninachobaki nacho. Nisamehe, maana nimeanza kulalamika. Sikushukuru kwa ajili ya hii kazi, sikushukuru kwanza kwa ajili ya hii kazi. Baba nisamehe, Baba nirehemu. Oh yapa Baba, biashara ianze kunizalia matunda, kazi ianze tena kunizalia matunda, madhabahu ianze kunizalia matunda. Nipokee vitu kwa nabii wako, nipokee vitu Bwana, nipokee unabii wangu tena, nipokee neema zangu tena kutoka kwenye kinywa cha madhabahu, kwenye kinywa cha nabii wako. Baba ninakuomba, Baba ninakuomba unisamehe. Mandaraba yebosakaka oyabasa oribosa. Baba nisamehe. Borapo shata oriposaka. Wewe unaujua mwisho tangu mwanzo, najua unanijua tangu mwanzo. Hata kama napita kwenye magumu gani, unanijua tangu asili Bwana. Tena umenichagua tangu asili. Nisamehe, nimelalamika sana, nisamehe. Mando riposha yebo korababa oribosa tori yabasa yebo rababa oriboshata oriposata oriposhiki raborobo shanta oyapasa. Have mercy, O Lord. Have mercy, O Lord. Raposhata riposhata oyapa mandoripo. Silalamiki tena. Oya, nitakuacha utafanya kazi. Umeniambia ni divine intervention mwaka huu. Najua utanitendea. Siwezi kujua utajibia wapi, lakini najua utanijibu. Najua utafanya Bwana. Bora posha. Sema e Bwana Yesu. Nyanyuka, sema e Bwana Yesu. Sema e Bwana Yesu.
Ee Bwana Yesu, nakuja tena mbele zako, ninakuja tena mbele zako.
Ninakuja tena mbele zako. Ninakuja tena mbele zako. Kila roho ya malalamiko, kila roho ya malalamiko iliyokaa kwangu kwa namna ya asili, imetoka kwa baba yangu, imetoka kwa mama yangu, imetoka kwenye kabila langu, imetoka kwa ndugu zangu, imetoka kwenye mazingira ambao nililelewa.
Kila roho ya malalamiko, kila roho ya malalamiko iliyokaa kwangu kwa namna ya asili, imetoka kwa baba yangu, imetoka kwa mama yangu, imetoka kwenye kabila langu, imetoka kwa ndugu zangu, imetoka kwenye mazingira ambayo nililelewa, nililelewa na watu walalamishi, na mimi hiyo spirit ikanivaa.
Nililelewa na watu walalamishi, na mimi hiyo spirit ikanivaa. Imetoka Kabila langu, kabila letu ni walalamishi, hata tufanyiwe nini sisi tunalalamika.
Imetoka kwenye kabila langu. Kabila letu ni walalamishi, hata tufanyiwe nini sisi tunalalamika.
Imetoka kwenye ukoo wangu, ukoo wetu ni walalamishi, hata tufanyiwe nini tutalalamika.
Imetoka kwenye ukoo wangu. Ukoo wetu ni walalamishi, hata tufanyiwe nini tutalalamika.
Ee Bwana Yesu, kila roho ya asili ya ulalamishi ndani yangu leo ninaachilia damu ya Yesu, ninakata hicho kitovu, ninakata hicho kitovu, ninalivua hilo vazi, nalivua.
Ee Bwana Yesu, kila roho ya asili ya ulalamishi ndani yangu leo ninaachilia damu ya Yesu, ninakata hicho kitovu, ninakata hicho kitovu, ninalivua hilo vazi.
Aya, vua, vua. Wengine limewakaa kama vazi, limewakaa kama vazi, maana wamerithi kwa wazazi wao, wamerithi kwa mama zao, kwa baba zao. Vua. Hata mama yako alikuwa hivyo, ndugu zako wako hivyo, kaka zako wako hivyo, dada zako wako hivyo, jamii yenu mko hivyo, ukoo wenu. Sema ninakata kitovu cha huo ukoo, cha hiyo familia, mimi si wenu tena, ninakata kitovu, najitenga, navua hilo vazi la ulalamishi, navua, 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 vua, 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 vua kwenye nafsi, vua. Yes, utasikia kama ganzi inapita. Yes, ndio inatoka hivi. Vua kwenye akili yako, vua roho ya ulalamishi, vua, vua. Ulikuwa unamjua mama yako alikuwa hivyo, mwambie navua kutoka kwa mama yangu, na ondoa hiyo roho kutoka kwa baba yangu. Ulikuwa unajua shangazi zako, wajomba zako kwa hivyo, vua kabisa, vua hiyo vazi ya ulalamishi, vua. Umeipokea kutoka kwa huko ulikoolewa, huko ulikooa, vua. Watu ni walalamishi, watu waliokulea wamekuambukiza roho ya ulalamishi, vua, maana spirit inaambukiza. Vua vazi la uhamishi. Wengine ni watu uliokuwa nao kanisani wakakuletea roho ya ulalamishi kwa sababu walibeba mapepo ya ulalamiko. Vua, vua hiyo roho ya ulalamishi, vua hilo vazi, vua hiyo spirit, vua, vua, vua. Watu unaokaa nao wakakuambukiza roho ya ulalamishi. Zamani ulikuwa hulalamiki, leo unaanza kulalamika. Vua hiyo vazi, vua hilo vazi, limekukaa kama vazi kwenye nafsi, kwenye roho, kwenye mke ambao umemuoa, mume ambao umemuoa, akakuambukiza roho ya ulalamishi. Vua hiyo vazi la ulalamiko, vua hilo vazi, vua. Vua kwa damu ya Yesu, vua kabisa, vua kabisa, litoe, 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 ulichane, litoe, lichane chane, litoe, lichane chane, ulichome kabisa, vua kabisa. Marafiki waliokuzunguka wamekuambukiza roho ya ulalamishi, wamekufisha vazi ya vua kabisa, vua. Na usikae na watu walalamishi, usikae na marafiki tena walalamiko kuanzia leo. Usikae na watu wasioridhika, watu wenye kulalamika, baya zuri wanalalamika, hawana shukrani. Vua, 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 vua kila rafiki mlalamishi na kupiga kiteke mwaka huu 2026. Sitahama na wewe. Kila rafiki mwenye roho ya kulalamika, sitahama na wewe, na kupiga kiteke, najitenga na wewe. Kila mtu mwenye roho ya kulalamika apite mbali na mimi. Atmosphere imkatae. Ninakataa roho ya malalamishi, ninakataa. Vua hilo vazi, vua kwenye nafsi, vua kwenye roho, vua kwenye mwili, vua, vua, vua. Ni mama amekuambukiza, vua. Ni baba, vua. Sema najitenga na ukoo, najitenga na hili kabila, najitenga na hawa ndugu, najitenga, mimi niko katikati lakini sio wa kwenu, najitenga. Vua malalamiko yote, vua kukosa moyo wa shukrani, vua malalamiko yote. Shida kidogo tu umeshalalamika, kuacha hata madhabahu. Vua hiyo vazi, vua hiyo roho malalamiko, vua. Umeshachukia mpaka nabii, umeshachukia kila kitu, vua. Umemchukia Mungu, umechukia mbingu, nani atakusaidia? Sema, Bwana Yesu, ninaomba uniumbie moyo safi wa shukrani.
Naomba uniumbie moyo safi wa shukrani.
Naomba uniumbie moyo safi wa shukrani.
Naomba uniumbie moyo safi wa shukrani.
Kuanzia leo niumbie moyo safi wa shukrani.
Kuanzia leo niumbie moyo safi wa shukrani.
DNA yangu iwe ya shukrani.
DNA yangu iwe ya shukrani.
Aya, omba, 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 omba. Mwambie Baba, niumbie moyo safi wa shukrani. Niumbie moyo safi wa shukrani. Niumbie moyo safi wa shukrani. Mwambie moyo safi wa shukrani. Mwambie niumbie moyo wa kukumbuka mazuri ambayo umeyatenda kwangu. Moyo wa kukumbuka mazuri ambayo madhabahu imeyafanya. Moyo wa kukumbuka mazuri ambayo watu wazuri wamenifanyia, nabii alionifanyia. Moyo wa kukumbuka mazuri, niumbie moyo safi. Mwambie Baba, niumbie moyo safi, moyo safi wa shukrani, asiwepo yoyote. Moyo wa kukumbuka mazuri ya mume wangu, mazuri ya mke wangu, hata kama ni moja tu nilikumbuke, nikushukuru wewe. Mwambie niumbie moyo safi wa shukrani, kukumbuka mazuri hata ya watoto wangu, hata kama ni moja au mawili tu. Baba, niumbie moyo safi wa shukrani, kukumbuka mazuri. Niumbie moyo safi wa shukrani, niumbie moyo wa shukrani, niumbie moyo safi wa shukrani, kukumbuka mazuri ulionitendea, kukumbuka mazuri ulionitendea Yesu. Umenilinda sana, umenitetea sana, umenipa promotion nyingi, Umenilinda katikati ya wachawi, umeniokoa. 2025 ilikuwa ni ya kwangu ya kufa, niliumwa sijafa, wengine waliumwa wakafa. Hebu niumbie moyo safi wa shukrani Yesu, nikumbuke uliponitoa, nikiamini hata divine intervention itakuja kwangu, nikiamini hata mengine atakuja kwangu. Ninapokushukuru wewe, niumbie moyo safi wa shukrani. Umenitetea sana, umenitetea sana, sina hata cha kukulipa, hata fedha nazozitoa, dhahabu ninazozitoa, hata zisaidii kitu, sioni nikupe nini. Niumbie moyo safi wa shukrani. Umenitetea, umenipigania. Maadui zangu walikuwa ni wengi, watesi wangu walikuwa ni wengi, waliotamani kuila nyama yangu ni wengi, waliotamani nife ni wengi, lakini umenitetea katikati ya maadui zangu, umeniheshimisha, umenifurahisha, umenisaidia, umenijibu, umenifanyia vitu mpaka wenyewe wananionea wivu, lakini mimi sioni, kwa sababu ya roho ya malalamiko ilikuwa imenifunika. Wengine wananionea wivu, nimepata mume mzuri, nimepata familia nzuri, mimi sioni, maana roho ya malalamiko ilikuwa imenifunika. Wengine wananionea wivu, nimepata mke mzuri, nimepata watoto wazuri, lakini mimi sioni, siishi kuwalalamikia watoto. Baba, kuanzia leo niumbie moyo mzuri wa shukrani, niumbie Bwana, nishukuru tu, rabo shaka, nishukuru Bwana mara zote, nishukuru, moyo wangu uchangamke kwa shukrani. Wengine wananionea wivu, nimepata madhabahu sahihi, lakini mimi sioni, naishi kulalamika, sioni hichi, sioni hichi, siishi kulalamika. Hata Mungu ulioyatenda siyakumbuki tena, nimeyasahau kwa sababu nimepita kwenye changamoto kidogo, lakini sikujua unanipima, bado unanitengeneza moyo wangu. Niumbie moyo wa shukrani. Kuanzia leo nitakumbuka mema madhabahu iliyofanya, nitakumbuka mema manabii aliyofanya, nitakumbuka neema mtume wangu aliyofanya, nitakumbuka mema niliyofanyiwa. Yesu, ninakushukuru. Niumbie moyo wa shukrani, niumbie moyo wa shukrani, niumbie moyo wa shukrani, niumbie moyo wa shukrani. Nipe moyo mzuri wa shukrani, nipe moyo mzuri tu wa shukrani, nipe moyo mzuri tu wa shukrani. Hata ya magonjwa utayamaliza Baba. Nipe moyo mzuri wa shukrani. Nimekulalamikia sana juu ya kuumwa kwangu, lakini sikujua kwamba ni temptation Bwana. Sikujua ni jaribu kidogo unanipa ili unipime. Nipe moyo wa shukrani sasa. Ninajua wewe utaniponya. Umeniponya kwenye mengi, hata ili utaniponya. Umeniponya kwenye magumu, hata ili utaniponya. Sitalala tena kitandani. Nitanyanyuka hapo kitandani. Nitanyanyuka hapo nilipokaa. Niumbe moyo mzuri wa shukrani. Nikumbuke uliponitoa ni mbali. Umenisamehe mambo mengi. Umeniokoa na vitu vingi. Nikukumbuke Bwana ulivyonisamehe, ulivyoniponya na ajali, ulivyoniponya na mambo mabaya, ulivyoniponya na vitu vibaya vya shetani. Yesu, niumbe moyo wa shukrani. Nakumbuka Bwana uliponitoa pagumu, nakumbuka. Niumbe moyo mzuri wa shukrani. Sitaangalia majaribu ya leo, sitaangalia napopita leo, sitaangalia napopita leo, nitaangalia kesho yangu, maana uliponitoa ni mbali zaidi ya hapa, na najua 2026 kuna mahali unanipeleka 2026. Sitaweza kuhama nikiwa na manunguniko. Nipe moyo sita, niwe mtu tu wa kukushukuru wewe kwa namna yoyote ile. Nisiangalie mazingira yangu, nijue ulinitoa mbali na unanipeleka mbali. Nipe moyo wa shukrani, nisiangalie yoyote, nisiangalie na nivunja moyo, nitakuangalia wewe Yesu. Nipe moyo wa shukrani, niumbie moyo wa shukrani. Nitaangalia madhabahu pekee. Nipe moyo wa shukrani, niumbie moyo mzuri wa shukrani. Thank you Father. Yesu, tuumbie moyo mzuri wa shukrani. Watoto wako wameomba moyo mzuri wa shukrani, waambukize huo moyo Yesu, maana ni moyo wako Roho Mtakatifu. Nami ninawaombea wapate huo moyo wa shukrani, moyo mzuri wa shukrani, moyo mzuri wa shukrani, moyo mzuri wa shukrani ambao nami ulinizawadia hapo kale. Na mimi nilikuwa na malalamiko, lakini uliponizawadia huo moyo, maisha yangu yamebadilika. Na wao ninawaombea, ee Bwana, wape huo moyo wa shukrani, washukuru kwa kila jambo, washukuru kwa kila kitu, washukuru maana unawazia mema. Wape huo moyo Bwana, ili waweze kukaa na wewe vizuri, ili waweze kupokea majibu yao. Baba, ninawaombea. Hebu shika moyo nikuombee, shika moyo nikuombee. Hata mimi mwanzo nilikuwa kama wewe. Shika moyo nikuombee. Baba, ninawaombea, ninaombea watoto hao, maana wako siku ya 19. Ninawaombea Bwana, ninawaombea Bwana, kama mimi ulivyoniponya, kama mimi ulivyoniponya Yesu, na wao waponye kama mimi ulivyoniponya. Yes, pokea hiyo nguvu, pokea hiyo neema, pokea hiyo neema, pokea huo moyo mzuri wa shukrani. Thank you Father. Pokea tena. Yes.
Thank you Jesus. Thank you Father. Asante kwa uaminifu wako. Asante kwa neema yako. Asante kwa kibali chako. Pokea moyo wa shukrani. Pokea, pokea. Asante kwa uzuri wako. Pokea moyo wa shukrani. Asante kwa neema yako. Pokea moyo wa shukrani. Pokea zaidi. Asante kwa neema yako. Pokea moyo wa shukrani. Pokea, pokea, pokea. Pokea moyo wa shukrani. Asante kwa neema yako. Pokea moyo wa shukrani. Pokea. Yes, pokea, pokea moyo wa shukrani. Pokea. Oh, Jesus. Asante kwa pokea moyo wa shukrani. Pokea. Pokea moyo mzuri wa shukrani. Pokea. Pokea moyo mzuri wa shukrani. Pokea. Jina la Yesu. Pokea moyo mzuri wa shukrani. Pokea, pokea. Kila malalamiko toka. Toka. Mlikuwa mnaua hatima yake na waharibu. Pokea moyo wa shukrani. Sema ee Bwana Yesu. Sema ee Bwana Yesu. Sema ee Bwana Yesu. Pokea moyo wa shukrani. Pokea. Sema ee Bwana Yesu. Ninakushukuru Baba yangu.
Ninakushukuru Baba.
Ninakushukuru. Pokea moyo wa shukrani. Ninakushukuru kwa uaminifu wako.
Ninakushukuru kwa uaminifu Ninakushukuru kwa
Ninakushukuru kwa uzuri wako. Naona nifuatilia kwenye mtandao. Pokea moyo wa shukrani. Pokea. The mighty name. Pokea, usinung'unike tena. Pokea. Na majibu yako yako mwaka huu. Sema ninakushukuru kwa uaminifu wako.
Ninakushukuru kwa uaminifu Ninakushukuru kwa neema.
Ninakushukuru kwa neema yako. Ninakushukuru kwa baraka zako.
Ninakushukuru kwa
Joto mwanangu, joto. Ametenda mema huyu Yesu, ndio maana leo tunamuimbia. Moto utawaka zaidi. Kesho ni siku yetu ya mwisho ya maombi. Jumapili tunahitimisha, hatutapata muda mzuri wa kuomba, lakini kesho tutapata muda mzuri wa kuomba na kuzipeleka haja zetu moyoni mwa Bwana. Sema moyoni mwa Bwana. Sema moyoni mwa Bwana. Tutazipeleka haja zetu. Kwa hiyo karibisha na wengine, waambie wengine, waandikie message, waambie kesho don't miss. Ni siku ya mwisho ya maombi. Kwa hiyo hakikisha hatukosi wote. Bwana Yesu asifiwe. Ili tuje tuzipeleke haja zetu. Tumebakiwa na kesho tu. Jumapili ni hitimisho kuu. Tutakuwa na vitu vingine, lakini kesho ni hot cake. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Hebu sema asante Baba yangu. Sema asante Roho Mtakatifu. Malalamiko bye bye.